Naam, karibu tena katika habari za sasa, hiki kikiwa ni kituo cha KENSMEDIA, kituo kinachokusogezea habari za hivi punde. Jina langu ni Ken Kimani. Rais William Ruto aliondoka nchini jana mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2022, hii ikiwa ni safari yake ya pili ya nje ya nchi tangia alipoingia mamlakani. Baada ya safari ya Marekani, Rais William Ruto kwa sasa yupo katika taifa ya ETHIOPIA kwa shughuli za kikazi. Rais aliandamana na wenzake kama Aden Duale ambaye ni waziri mteule wa mambo ya ulinzi pamoja na Alfred Mutua ambaye ni waziri mteule katika wizara ya mambo ya nje, Foreign and Diaspora Affairs. Wote hawa wanatarajiwa kuwa na kikao rasmi na waziri mkuu wa ETHIOPIA, wakitazamia zaidi mazungumzo kuhusu biashara kati ya mataifa haya mawili. Pia watahudhuria ziara ya ufunguzi wa laini ya Safaricom ambayo imekita mizizi katika taifa hilo la ETHIOPIA ili kutatua utata wa mazungumzo katika taifa hilo la ETHIOPIA. Mwenyekiti pamoja na wasimamizi wakuu wa kampuni hiyo ndio walitanguliza kufika ETHIOPIA kwa ziara hiyo yao muhimu. Rais William Ruto pamoja na waziri mkuu wa ETHIOPIA watapatana kwa shughuli hiyo ya kikazi ambayo ni ziara ya siku moja baada ya rais kurejea nchini. Haya yanajiri baada ya rais kufanya ziara bungeni pasipo na hata maspika wa mabunge yote mawili. Ni hayo tu kwa sasa, zidi kupiga subscription. Nafahamika kwa jina Ken Kimani, Nakuru.